Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mgeukie jirani, msalimie unapokaribia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hizi viti za mbele, just move, draw closer. Praise be to God. Hallelujah. Tukaribie tu mbele, usiache kiti yenye iko mbele yako. Wale wenye wanakaa nyuma, please move. Move, move, move. To feel hizi za mbele hazina wengine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Turn to your neighbor, give them a high five, mwambie happy new month. Acha niwape nafasi, you can wake up, you can stand, you can greet watu wa hii side, wale wa hii side, you can greet wa hii side. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie happy new month, happy November, happy November. Na ni surely ni wakati wa kuweza kumshukuru Mungu na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Ibrahim, nimeweza kuokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, na ningependa kushukuru Mungu kwa kuweza kutupatia ama kunipatia hii nafasi ili nikaweze kuleta neno. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii ni I don't think from now maybe labda baada ya harusi ndio nitaweza kusimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. I think this is the last time I'm standing here as a praise be to God. This is the last time. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Next time mimi nitakaa chini na barikiwa na neno. Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah. Yeah, so siku ya leo I am going to bring us the word of God, and I want you to turn to your neighbor and you will help me to preach with them. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu jambo moja. Tunaenda kuzungumzia about the God of the 11th hour. I want you to turn to your neighbor and mwambie the God of the 11th hour. I know you have heard about this thing. It has been sung, imeimbwa na waimbaji wengi. Acha nikaweze kuelezea kwa Kiswahili. What is the God of the 11th hour? Kwa Kiswahili. Ama mnasema Mungu wa saa 11. Bwana Yesu asifiwe. What I mean with that is that that is a phrase. Ni kama vile unaweza ita mtu jina fulani kwa sababu ya vile anavyofanya mambo yake. In Kiswahili unaweza ukaandika tu the God that is never late. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Kizungu, wale ambao wanaelewa, we will say it as the God of the 11th hour. So I would like us, someone to go with us to the book of Matthew chapter 26 to 7, and then someone else will open the book of Genesis 21, 1 verse 7. Genesis 21, 1 verse 7. Na kama kuna mtu ambaye amepata any of them, you can read them pamoja, but kwanza mwenye amepata Genesis 21, 1 verse 7. The God of the 11th hour. Praise be to God. And one thing that I would like to say, ambacho ningependa kusema ni ya kuwa tunapozungumzia Mungu ambaye achelewi, tunazungumza Mungu ambaye anaonyesha ukuu wake kwa kuingilia kati ya hali ambazo zinaonekana kukosa tumaini au kuchelewa kupita kiwango cha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. When we are talking about the God of the 11th hour, we are talking about a God that is able to bring breakthrough at times when it might seem late or it might seem not possible in the eyes of men. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mwenye amepata hiyo Matthew chapter Genesis, sorry. Anza na Genesis.
Amen.
Amen.
Mwanzo mlango wa 21 21 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha wana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Nimemzalia mwana katika uzee wake. Praise be to God. The Bible tells us that now the Lord was gracious to Sarah as he had said, and the Lord did for Sarah what he had promised. Sarah became pregnant and bore a son to Abraham in his old age, at the very time God had promised him. Abraham gave the name Isaac, and the son Sarah bore, to the son Sarah bore him. When his son Isaac was 8 days old, Abraham circumcised him, as God commanded him. Abraham was 100 years old when his son Isaac was born. Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears about this will laugh with me. And she added, who would you have said to Abraham that Sarah would nurse children? Yet I have borne him a son in his old age. Aya, mwenye amepata hiyo Matthew, those will be our foundational Bible verses. Mwenye amepata Matthew, hiyo Matthew.
Amen. Mathayo 20 kuanzia mstari wa 6 hadi 7 inasema, hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, endeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza.
Ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Praise be to God. So katika Biblia hizi mbili ambazo tumeweza kusoma, ya kwanza tunaweza kuonyeshwa kuhusiana na hadithi ya Sara pamoja na Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka kama wewe ni msomi wa Biblia, hapo mwanzoni Mungu anamuita Abrahamu na anamwambia Abrahamu, toka katika nchi ambayo ya baba yako na uende mahali ambapo nitakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu moja ambacho Mungu anamwahidi Abrahamu, na Mungu anamwahidi ya kuwa nitaweza kubariki uzao wako na watakuwa wengi zaidi ya ule mchanga ambao uko katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Like the sand of the sea. Na pia anamweleza as many as the stars of the sky. Na Mungu already ameshampatia ahadi hii. Na Mungu anapomwita Abrahamu, Abrahamu hakuwa amefika hii miaka ambayo amefika. Na Biblia inatuelezea hapa, Abrahamu sasa kwa wakati huo ameshafika 90 na ameshafika 100. Na Sara pia amefika katika hiyo mwaka ambayo ni mzee, ambapo mara pale hata wanasayansi wanasema hawezi akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo la kustajabisha ni ya kuwa ingawa mambo haya yote yanatendeka, wakati huo ndipo Mungu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Sara anasema, Sara inafika wakati anasema ya kuwa mambo hii, yani kwa anasema ya kuwa watu wangeweza kunichekelea. Anasema hapa, acha nirudi tu mahala pale. Anasema Sarah said, God has brought me laughter, and everyone who hears this will laugh with me. And she added, who would have said to Abraham that Sarah would nurse children? Yet I have borne him a son in his old age. Bwana Yesu asifiwe. It might have seemed late at that particular time. Kwa sababu mimi ningependa, umejua mbona tunamuita Abrahamu baba wetu wa imani? Ni kwa sababu imagine sitting for 100 years waiting for the promise of God. Unakaa miaka 100 unangojea baraka za Mungu, but yet it didn't happen. And I tell you brethren, ninapoleta hii habari, understand we are in the 11th month of 2025. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mwezi wa 11 wa 2025. I understand some of you, the Lord had promised you a lot of things. Mungu aliweza kukuahidi mambo mengi, na hata wewe mwenyewe unajua moyoni mwako ya kuwa this thing I should have gotten it this year. Lakini kwa muda mwingi jinsi inavyokawia, imekawia mpaka umefika pale unasema ya kuwa je, Mungu itaweza kutendeka? Je, Mungu itaweza kutendeka? But one thing that I've come to tell you is that there is a God that is never late. Bwana Yesu asifiwe. There is a God that comes at the 11th hour. Bwana Yesu asifiwe. And Sarah akafika mahali ambapo sasa Mungu akaweza kumbariki na mwana. Akasema ya kuwa sasa Mungu amenipa nafasi ya kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine watacheka na mimi kwa sababu ya baraka ambayo Mungu ameweza kuileta. Bwana Yesu asifiwe. Some of you here, God is going to change that pain that you have been going through this year into, anaenda kuibadilisha na inaenda kuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. That shame that you have been feeling, God has spoken to me and he has told me that he is a God that he is never late. Bwana Yesu asifiwe. Our God is never late. And in fact, by the way, there is how God loves to come. Anapenda kukuja wakati ambapo kunaonekana ya kuwa imechelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hiyo ndiye anakuja na anataka kufanya kazi yake. And one thing about hiyo kitabu cha Mathayo, tunapata ya kuwa Biblia inasema ya kuwa inapeana mfano na inapeana hadithi. Inasema ya kuwa Mungu ni kama mwenye shamba na alikuwa ametoka na akasafiri kwenda nchi ya mbali. Kama umesoma hiyo kitabu vizuri. Na Biblia inatuelezea, the Bible tells us that he left some servants there. Na Biblia inasema wale waliokuwepo waliweza kuandikwa kazi. Wakaandikwa, wakaandikwa. Na kulikuwepo na wale ambapo walikuwa wamekaa mahala pale. Na ikafika saa 11. Bwana Yesu asifiwe. And at that particular hour when it seemed like these people were not going to be hired, at that particular moment is when the master comes and he tells them that andika hawa watu. And then after hiring them, ukisoma ukiendelea pale chini, anasema ya kuwa hawa wote uwalipe ambayo inatoshana. Bwana Yesu asifiwe. You know one thing, people can say God is unfair, but he is not. Bwana Yesu asifiwe. That is how he works. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. I don't know what have you been trusting the Lord for, but today I am here to tell you that there is the God of the 11th hour. Bwana Yesu asifiwe. There is a God of 11th hour that when he comes and visits your life, maybe there is that healing that you have been looking for. But today I am here to tell you and to assure you that it is possible with God. It is possible with God. One thing that I'm very sure of day and night, whether I wake up, I sleep, is that God is never late. Bwana Yesu asifiwe. He can turn things around. He can turn things around. And there are several things ningependa tukaweze kufundishana kulingana na hiyo hadithi. Bwana Yesu asifiwe. I want us we handle this first. Number one, I want us we handle the character of the 11th hour God. Ninamaanisha nini? Acha niseme kwa Kiswahili. Tabia za Mungu ambaye achelewi. Bwana Yesu asifiwe. The character of the 11th hour God. Number one is that ni mwaminifu kwa ahadi zake. Ni mwaminifu kwa ahadi zake. Someone to read for us Numbers chapter 23 verses 19.
That in English, he is faithful to his promises. Bwana Yesu asifiwe. One thing I want you to learn about the character of God is that number one, he is faithful to his promises. Msomi wa Biblia, anyone mwenye ampata kwa either English ama Kiswahili, we can read haraka haraka because of time. Numbers 23:19. Numbers 23:19. By the way, God is going to come to someone here and you are going to testify in this month of November. Bwana Yesu asifiwe. You are going to testify. You are going to testify. Sawa sawa, soma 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 kwa haraka.
Amen. Hesabu mstari wa 23 kuanzia mlango wa 20 inasema, wa 19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Wa 19.
Iwapo amesema atalitenda, iwapo amenena atalifikiliza.
Atalifikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. 19 it says, God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Bwana Yesu asifiwe. Mimi, I can promise you a lot, but maybe I cannot fulfill them. Bwana Yesu asifiwe. I can tell you this will happen, but maybe it will not happen. But I am here to tell you about a God. A God, our God of 11th hour. Bwana Yesu asifiwe. That number one, he fulfills his promises. He is not a man that he should lie. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza chukua miaka mingi until people say this person, huyu yake imeisha. One thing I've always remembered, there is this story ya kuna huyu mwimbaji ambayo mnapenda sana, anaitwa Sinach. Sinach got a child at the age of 50. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wanasema menopause inaanzia 45. But Sinach got a kid at the age of 50. Bwana Yesu asifiwe. Have you not heard even of the stories of, hata nizungumzie watu ambao mnawajua. Evelyn Wanjiru juzi alikuwa anatestify akisema amekaa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. They entered into the marriage. They stayed for many years. They were trusting the Lord. But because this God does not lie, Bwana Yesu asifiwe, he surely came for her and for them. Bwana Yesu asifiwe. Have you not heard there are people that waited upon the Lord and in the end watu wakawachekelea. By the humans we have some kind of tabia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna this thing, acha niwaeleze huyu nani anaitwaje? Huyu mwenye ameimba akawi akawi anaitwa nani? Kambua. Kambua one day she was testifying that sometimes angeenda kwenye ibada na anaimba wimbo, anaimba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anaenda anaimba, lakini mtu anamwambia yeye vile anaimba hapo na mbona hana mtoto? Mbona hawezi pata mtoto? Mbona huyo Mungu hawezi akamfungulia apate mtoto? And whenever she will hear these things, she will go back to God and cry to God and tell him, Father, how long am I going to go through this? But one thing, because man is not a God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu binadamu sio Mungu, God came for them. And that's why today I want to tell you that the character of God that comes out when he comes at the 11th hour is that he is able to fulfill his promises. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number two, he is not bound by human timelines. Acha niseme, acha Kiswahili hiyo ni nini?
Haendi na mtazamo wa binadamu.
Haendi na mtazamo wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haendi na mtazamo wa binadamu. Thank you, asante sana mzee. Ama kwa Kiswahili afungwi na ratiba ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Is a God that is able to break protocols. Hallelujah. Is able to break protocols. And that one we can read 2 Peter 3:8. 2 Peter 3:8. 2 Peter 3:8. 2 Peter. Tuko Bible study, amen? Sema amen kama umefika hapo. Tuko Bible study, we are studying the Bible. 2 Peter 3:8. Wasomi wa Biblia, I want you to be a bit faster, eh? Amen? Amen. 2 Peter 3:8.
Amen. Biblia inasema, but do not forget this one thing, dear friends. With the Lord, a day is like 1,000 years, And 1,000 years is like a day.
Years. A day is like a day. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. But do not forget one thing, dear friends. With the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years is like a day. Bwana Yesu asifiwe. You might have sat 20 years waiting upon the Lord, and you are so faithful, and you are so faithful, you are serving Him, and you are really wondering, God when, God when, God when, God when? Bwana Yesu asifiwe. Today I am here to tell you that our God is not bound by the timelines of men. Praise be to God. You know, sometimes, I don't know if, I know kuna watu hapa, in one way or the other, you can say there is how God ali come through for you in a particular way that you did not understand. Bwana Yesu asifiwe. And you see, when you do not understand it, then it shows it is God. It is not by human effort. It is not by the connections you have. Bwana Yesu asifiwe. You can have the connections, but at times when it is not of God, then it won't be backed up. Bwana Yesu asifiwe. So my brother, my sister, I am here to tell you that our God, the God of 11th hour, is not bound by the timelines that are there. Bwana Yesu asifiwe. Number three. Number three, he works beyond human expectation. Bwana Yesu asifiwe. How many here want God to work beyond human expectation? Bwana Yesu asifiwe. For me, I desire God to work beyond human expectation. Bwana Yesu asifiwe. Even for this wedding that we are trusting the Lord for, one thing that I know is that things are going to happen beyond our expectation, so that we are not going to give glory to ourselves. Bwana Yesu asifiwe. But we are going to say, were it not for God who was on our side. Let Zion say, Bwana Yesu asifiwe. Were it not for God. Beloved, it will not happen in a way that you want it, but it will happen beyond your expectation. Someone to read for us Isaiah 55:8-9. Isaiah 55:8-9. The Bible says that his ways are not like our ways. Ya kuwa njia za Mungu sio kama njia ya wanadamu. Praise be to God. You can read that at your own time, and we shall be blessed. Number 4, he restores what was lost. Bwana Yesu asifiwe. One way that God proves that is a God of 11th hour, anarejesha yale yaliyopotea. Praise be to God. And that one you can read Joel chapter 2, verses 25 to 26. That says that I will restore the years that the locust has eaten. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii nyimbo ambayo inasema ni miaka yote iliyoliwa na nzige narudisha. Oh, sauti yangu haiko kwa keyboard. Amen. Najaribu tu. Amen. Thank you. So I hope you have gotten that. I hope you have gotten that. So I want us to take it to another level because of time. And why does God intervene at the 11th hour? Mbona Mungu, ya pili, ya kwanza tulikuwa tunazungumzia tabia za Mungu ambaye hachelewi. Ya pili tunataka kuuliza, why does God show up when it seems it is late? Mbona sababu za Mungu kuingilia kati wakati ambapo mambo yanakaa kana kwamba yanachelewa? Why? Let us ask ourselves, why? Why? Ya kwanza I would like to say is kuonyesha ukuu wake. Someone can read for us Psalms 115 verses 3. To go Bible study, I want you to preach to your neighbor. Tell them the God of the 11th hour. No, preach to your neighbor. Some of you are here, you are silent, you are so, umetosheka na hali yako. Tell them the God of the 11th hour. You know, this thing is out of revelation. Bwana Yesu asifiwe. It is out of revelation. To demonstrate his sovereignty. Bwana Yesu asifiwe. So, Psalms 115 verses 3.
Mwenye amepata?
Amen. Zaburi 115 kuanzia mstari wa 3 inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya mwanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu.
Amen. Wacha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 115 verses 4. Hapo ndio tunaimbaga hii wimbo. All the other gods, they are the works of men, but you are the most high God. There is none like you. And I like one thing about that scripture, what it says, that inasema that our God is in heaven. He does whatever pleases him. Bwana Yesu asifiwe. By the way, do you know you cannot force God to bless you? Can you force God to bless you? You can't force him. You know, sometimes when we go to God to prayer, we don't fight God for him to bless us. Bwana Yesu asifiwe. We petition. Yaani tunaenda kwa Bwana ni kama unaomba. If you go before a king, do you hold the king mashati and you tell him, please? I understand maybe wengine mnakumbuka ile hadithi ya, is it Yakobo, Jacob, that they wrestled with God. Some of us use that. Bwana Yesu asifiwe. But it was out of revelation. Bwana Yesu asifiwe. So one way that, as the Bible has told us, that God does whatever it pleases him. And that's why mara mingi, that's why huwa tunaambiwa, by the way, when you are praying for your enemies, do not pray for them to die. Bwana Yesu asifiwe. Why? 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 Why am I saying that? Have you realized the time yenye unachukia mtu and you are praying against them is when God is blessing them so much? Bwana Yesu asifiwe. Ushaona unaomba mtu yule nimempatia 2 years, 2 years, 2 years nataka kumuona. And then hiyo wakati yenye umesema hivyo is when God is really blessing them. That person, kama ni mashavu hakuwa nayo anakuwa nayo. Kama ni kitambi hakuwa nayo anakuwa nayo. Why? Because God does not need to consult you to bless. Bwana Yesu asifiwe. God does not need to consult you. This person will continue flourishing. One thing that we always do is that mtu akitukosea tuko like, Mungu deal na huyo, Mungu deal na huyo. But God does whatever it pleases him, not what you want. Hallelujah. So when our God of 11th hour, he is able to show his sovereignty anapokuja kwa ile wakati ambapo inakaa ni kana kwamba amechelewa. Praise be to God. And I like what it says. But their idols are silver and gold, made of human hands. They have mouths but cannot speak. They have eyes but cannot see. Bwana Yesu asifiwe. And that's why for me, I'm never scared about particular things. When I see someone at yo, I don't know, uchawi and all of these things and whatever and whatever. Mimi, I'm never scared about those things. Because one thing I know, these gods, they have eyes but they cannot see. Zimewekewa hata masikio but they cannot hear. But it is until you give them an allowance is when they are going to operate and to deal with your life. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwape siri hii. Do you know why the enemy is oppressing, shetani anasumbua watu wengi sana? Ni because number one, we are not following the word of God fully. Why? Shetani anapopata mahali pa kupenya ndio ataweza kuongoza and to rule a territory. But the moment mmeseal kila kona na damu ya Yesu na umesema mimi if it is kutembea kwa haki nitatembea kwa haki, kama ni kutembea kwa utakatifu nitatembea kwa utakatifu. It means the enemy won't get a loophole, hatapata shimo ya kuingililia. But the moment you allow him a chance is when he comes and he takes reign. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. I hope tunapata. Ambia jirani, mwambie unapata kitu, muulize anapata nini. Number two, to build and strengthen faith. Number two, why does God intervene at the last minute? Number one, ni kujenga imani. Kujenga imani.
Romans 4:20 to 21. Romans 4:20 to 21. Kujenga imani. Bwana Yesu asifiwe. By the way, if God does not come for you in last minute, how will you build your faith? Bwana Yesu asifiwe. How will you know it is God? Bwana Yesu asifiwe. I've seen people that mtoto wako ilikuwa tu kidogo ambiwe arudi shule, and then something just shows up. Someone just comes along and says, this child, I'm going to take care of them. Bwana Yesu asifiwe. I was in a graduation of a friend, and this friend was saying that alikuwa anasoma national school, I think it's Kenya High. So she was saying that it had reached a point yenye walishasema nyinyi mtoke nje muende. And then at that day is when, I don't know, an MP came from where, and akasema, I want 5 bright students. I want 5 bright students. And then from that day is when akaweza kupata favor, and the Lord came for her, and she was able to finish school without paying anything. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye tunazungumzia he is never late. Bwana Yesu asifiwe. We might look like this, but one thing that I know, we might seem like as if things are not working, but one thing that I know is that our God, He is never late. Bwana Yesu asifiwe. I want you to be encouraged. My mother, my father, I want you to be encouraged and know that our God is never late. Praise be to God. He is the God of the 11th hour. Amen. So, umepata Romans? Kwa haraka tu.
Amen. Warumi inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Aweza kufanya yale aliyoahidi. I like your verse. I like your verse. I like your verse sana. I like your verse. Let me just read it in English. Unajua mimi naipata vizuri kwa English. Kiswahili hii ni ngumu kidogo. Romans 4:20, it says, yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. Bwana Yesu asifiwe. Hebu that scripture, by the way, if you are a person mwenye unaandikanga scripture in your house, this is something you can write. Inasema, yet he did not waver. Hakutingika kwa imani yake regarding the promise of God, but was strengthened in his faith. By the brethren, it is high time tukatiwe nguvu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. It is high time you strengthen in your faith. And I tell you, if you are strengthened in your faith, hautatembea kama mtu ambaye ajui Mungu ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Why am I saying that? It's because some of us, we walk as if God is not there. Bwana Yesu asifiwe. We live as if God is not there. Every time we are crying, we are crying left, right, center. But we are not crying to build our faith. We are crying to give enemy glory. Bwana Yesu asifiwe. It is another time you rise and say one thing that I know. I am fully persuaded that the God that I'm seeking, he will fulfill what he had promised. Hallelujah. Tutatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Even if you don't have, wear nice, weka perfume. Bwana Yesu asifiwe. Don't just be like mtu mwenye ni kama Mungu haexist. Vile unatembea unaona tu mtu anatembea ako tu anataka tu ni kama mtu ampatie 100. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. No, ushaona mtu by the yes, I understand you are going through problems. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia shida. Shida ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. But do not look like your problems. Apply some oil. Eh? Apply oil, weka mafuta, perfume. Eh? Usikae tu mtu, yani wewe uko tu hapo. Ule nani anateseka? Ule anateseka, ule. Hebu uliza jirani yako, ni wewe tunazungumzia manani? Mpatie high five, mpatie high five, mpatie high five, mpatie high five. Eh? Do not look like your problems. Bwana Yesu asifiwe. That I am fully persuaded. By the way, Have you ever known someone that is fully persuaded? Umejua hii kitu unaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. And you are walking in victory. Ukijua mimi ni mshindi, that I am more than conquerors. Hallelujah. And you do not walk like someone mwenye unaogopa ogopa. Ushaona by the mtu anatembea anaogopa kila mahali ako tu hivi. By the way, I know there are people here ukiwapea 10,000 hivi atatembea akiangalia watu nyuma hivi. Eh? Where is your God? Praise be to God. Hallelujah. Today, let us make a choice. I will not look like my problems. My brother Ronnie, I will not look like my problems. Bwana Yesu asifiwe. I once told you a story here. When I went to buy suit, na sasa niko na 3,000. And then someone, huyo mwenye hapo akaniambia ni 12,000. I walked out of there and I said, God, these suits, I am going to put them on. Bwana Yesu asifiwe. You know your faith, you know where you are going. Bwana Yesu asifiwe. You do not walk like mtu wa dunia ambaye hajui Mungu wake. It is high time we are strengthened in our faith. I will not miss serving the Lord because of my problems. Because nimelala njaa, I will come. I will look like if I'm full. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unaona sasa hivi vile sijui kitambi inatoka. But sometimes I might come here. I have not taken that, but I know I am fully persuaded that God will surely fulfill his promise. Oh, nilikuwa nafundisha haikuwa tuhubiri. Amen, amen. So I'm telling you, do not look like your problem. Make a choice. By then it is high time you make a choice. It is high time you make a choice. By the way, nilifika point nikasema, I don't want to continue this way. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatembea kila mtu anakuangalia, wewe ndio unalialia. Ushaona watu wanapost status. Status anapost, vitu za anapost tu ni kulialia mpaka people are avoiding them because anajua ule ni shida tu. Ule ni shida tu. Hana imani, hana imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni heartbreak, ushaona wale ni heartbreak, anasema wanaume, men, I don't, men are dogs, whatever, whatever, whatever. Eh? Where is your God? Bwana Yesu asifiwe. Our God, a God of 11th hour. By the way, we have to make a choice. We have to make a choice. Tusiishi tu kama watu wa dunia. Yaani wewe kila siku unapost wimbo za huzuni huzuni. Eh? Lini ushaipost hata praise ya kusifu Mungu? Za huzuni tu, za huzuni tu. Usini nini? Achana hiyo. Hiyo ni nzuri. Kuna hii ingine, kuna hii ingine. Unapost watu wakilia, ama unapost watu wakilialia. I understand your problems are many, lakini God is there. God is there. God is there. Mwenye amekosa hii sermon. Bwana Yesu asifiwe. God is alive. He's a God of 11th hour. He doesn't fail. In fact, the Bible inatuambia that when you fast, please anoint your face with oil. Oga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Oga vizuri. Usikae tu mtu ni kama mimi na I refuse that. I refuse that. I believe when God is in you, we shall see life. Bwana Yesu asifiwe. We shall see life in you. In how you dress, in how you talk, in how you engage with people. Praise be to God. Usikubali tu ati mimi nimelelewa Lakisama, nitaishi Lakisama, hapana. I am fully persuaded that the God that promised will surely bring it to pass. Hallelujah. Nimekwambia hiyo verse iandike mahali. Now every time you are reminding God, unasema Mungu, leo ninatoka, sijui ninaenda kutafuta wapi, lakini one thing that I know, that I am fully persuaded that I will be strengthened in my faith. I will be strengthened in my faith. Understand, saa zingine unaweza changamoto inaweza kuja, unaanguka left, right, center, unajiuliza, hey, where will my help come from? Lakini don't let it be your life. Don't let it define you. Bwana Yesu asifiwe. Don't let it define you. Don't let it define you. By the way, don't stop your work for God because of your problems. Bwana Yesu asifiwe. One thing you will say that you will remind God about this verse. I am umejua being fully persuaded.
Being fully persuaded. Ni kama let's say president wa hii nchi amejua ameiba kura. Yeye anajua yeye anaenda kushinda. Ameshajua ni percentage yenye anaenda kupata. Unadhani huyu mtu si atakaa tu atajua, kwa sababu anajua kuna vitu ameshafanya. So in the same way I'm telling you that there is one thing when you know and you are fully persuaded in your head and you know that God, with this I have won it. With this it is already done in Jesus' name. I am stirring up your faith. Bwana Yesu asifiwe. Mimi am not a preacher wa kukuja tu kukuweka hapana. I want you to be a mature Christian. Bwana Yesu asifiwe. A mature Christian. That not after some years, let's say maybe in one way or the other, labda ndoa yako iliharibika and you are here, you are, oh God, how long, how long, how long, and it makes you to go away from God. No, you will say that it came, it found me, I was serving the Lord. I will remain in the Lord. I will remain in the Lord. I will remain in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I am fully persuaded. Brethren, I've seen young men when they are committing suicide. Young men hawafiki 30, hawafiki wengine hata 25 hawafiki. Why? Because we do not know our God. We do not know our God. Maybe we look left, right, center. Umesoma, umegraduate. Umesoma, umefanya kazi hii yote. You are looking for help. You are unatafuta msaada, but you do not find. And then now we go to the world. Because one thing I want to tell you, brethren, is that the world inakuanga na mkono wazi. The world, dunia iko na mkono wazi hivi. It is always able to welcome you. It is able to welcome you. But today, choose the Lord. Someone say, I will choose God. I will choose God. So tuache kulialia. Wapendwa, tuache kulialia. We have cried enough. We have cried enough. We have cried enough. This month, si leo ni tarehe 2 ya November. Leo ni tarehe 2 ya November. And that's why when I'm bringing this message, the God of the 11th hour, I am very strategic, and I know that there are some of us, there are things uliandika in the beginning of the year, wakati pastor alitupatia tuandike some things that you desire from God, and maybe it did not happen. God is not dead. He is not dead. He is alive. Bwana Yesu asifiwe. And as long as you are alive, there is still hope. Mtu mwenye amekufa ndio yake imeisha. But as long as you are alive, hata ukuwe unalala njaa, ukuwe things are not working, hauna fees, hauna rent, hauna nini, but one thing that I know, as long as you are still alive, Mungu ako na mpango mema over your life. Praise be to God. So be encouraged. Being fully persuaded that God had power to do, to do, to do, to do. This verse, by the way, iandike. Whenever you are going through trouble, remind God, I am fully persuaded. Hautakosa maombi because you are going through problems. Bwana Yesu asifiwe. Hautakosa ushirika because you are going through problems. Hautakosa kesha because you are going through problems. Understand your problems are enough, are many, but God is alive. God is alive. Amen. Amen. So, tulikuwa point number 4 is that to overturn the enemy's plans. To overturn the enemy's plan. Why God intervenes at the 11th hour is to overturn the plans of the enemy. Praise be to God. To overturn the plans of the enemy. Someone can read Isaiah 54:17. Isaiah 54:17. Isaiah 54:17. Isaiah 54:17. Kuna mwenye mpata? Tusome tu kwa haraka.
Amen. No weapon formed against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you.
Every tongue that accuses you. No weapon. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Hakuna silaha itakayofanyishwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utaithibitisha kuwa mwongo kila ulimi utakao kushitaki.
Utakao kushitaki. Bwana Yesu asifiwe. So njia moja ambayo Mungu huwa anakuja at the 11th hour, one of the reasons ni because wakati mwingine huwa anakuja ili akabadilishe mipango za shetani, akabadilishe, akayabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that wakati mwingine sometimes the words that men speak zinaweza zikafanya mambo yako yasikaende sawa? Bwana Yesu asifiwe. And that's why do we pray wakati ambapo tuko na jambo lolote? Sio ati kwa sababu ni tamaduni ama kwa sababu ni sheria, ni kwa sababu wakati tunapoomba there is a way that God is able to turn things around. Bwana Yesu asifiwe. Is able to turn things around. Na hapo ndio mwimbaji mmoja akasema that what the enemy meant for evil, God has turned it around, turned it around. What the enemy meant for evil, God has turned it around for my good. Bwana Yesu asifiwe. So another reason that God, mbona Mungu anakuja kwa wakati ambapo inakaa ni kana kwamba imechelewa, ni ili akabadilishe mipango ambazo shetani alikuwa amepanga dhidi yako. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes you might not know, but the Lord is able to summon his angels and they are able to cover you. They are able to protect you. I don't know, you guys, have you heard about something? Mtu ako kwa accident and then one person survives. Do you think it is by chance? It is never by chance. It is never by chance. It is never by chance. The Lord is the one that protects us. The Lord is the one that protects us. So today I want you to believe that this God of 11th hour is able to turn around the words of men that have been spoken over your life, ambazo they are evil. Praise be to God. Umejua hii maneno tu, mtu anaweza sema kitu. Si mshaisikia mtu akasema, mimi as long as you are alive you'll never eat this. Na inakuja inafanyika. Why? But today I've brought a God. We have brought a God that is able to cancel all the words of men. Bwana Yesu asifiwe. Because the blood of Jesus, he was able to win it for us in the cross, or upon the cross, and is able to turn things around. Bwana Yesu asifiwe. Whatever words that have been spoken over your children, sometimes you do not go and fight people, fight, you fight, you fight. We do not fight the, but you know, kuna watu wanapenda vita ya mkono hii. But our battle, vita yetu si ya damu na nyama. Bwana Yesu, oh, kuna watu nawaguza na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. If you love to fight, wewe ni unasema mimi kwa maneno mimi ni mnoma. Yes, tunajua wewe ni mnoma, lakini God is saying today that our battles are not of flesh and blood. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo, as long as you are a Christian, if you are a mature Christian, sometimes you do not need to solve things na ngumi na panga na yeah. Right? But have you ever seen people that, yeah, every time are ready for war? If you are a Christian, I tell you, find God. Find God. Tafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Not everything you fight. Not everything you unaanza kurusha ngumi, na saa zingine unarusha ngumi na unapigwa. Eh? Oh, nimeguza mtu hapo. We bless the Lord. Nataka kusema hii ya mwisho in the next 5 minutes and then nimalize. Haya. How to attract the 11th hour miracle. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani ya kuweza Kiswahili tech. Kuvutia. Asante mzee, unaona mzee tumekumiss. Tupigie mzee makofi. Mzee, it has been a long time. Namna ya kupata miujiza ya Mungu ambaye hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Number one, this one I'm just going to read and utasoma the verses at your own time. Number one, stay faithful in obedience. Stay faithful in obedience. Maybe you can read for us this Isaiah 1:19. Kuendelea kuwa mwaminifu Katika utiifu. Bwana Yesu asifiwe. One of the ways, and let me tell you this thing, brethren, I've said it na nimesema mara mingi until imekuwa ni kama narudia. If you are about ama you are praying for something that God, I want you to do for me this thing, by the make sure you remain obedient and faithful. Bwana Yesu asifiwe. Why do I mean that? Kama ni kutii Mungu, that is the time for you to kutembea na Mungu. Kwa sababu ukifanya dhambi hapo mara mingi huwa ina block ile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ina block ama inafanya inachelewa. Praise be to God. I want you to know that kwa sababu hii kitu nimefanya research and I've come to realize if you are about to get something, mbona Mungu alikuwa anaambia hawakuhani Walevi ya kuwa the Levites, alikuwa anawaambia wale watumishi that before mkaweze kukutana na mimi, you should take 3 days. Stay away from your wives and your husbands that you may prepare and come and meet me. Why? It is because God, when he wants to do something, huwa anataka that tuwe watiifu. What has God spoken to you for you to obey that sometimes you fail to obey? When you are about to reach your miracle, umekuja umeshaomba, umelia, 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 umetoa kila kitu. And then the next day you are about to reach your miracle, you are seeing it like this, and then unatenda dhambi, and then from there it goes away. So today let us be careful about that, because that is how the enemy ametuweka in captivity for a long time. Isaiah 1:19.
Inasema hivi, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Yeah. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema. Ni mimi nimesema? Si mimi, ni neno la Mungu. If you will be obedient, you shall eat the good of the land. The good of the land. It means there is goodness in this land. But the condition is that we need to be faithful and obedient. Praise be to God. Amen. Number 2, kudumisha maisha ya maombi. Kudumisha maisha ya maombi. It means we need consistency in prayer. Praise be to God. Nimesema hapa na nikataja mara mingi, you can hiyo utaandika kitabu cha Luka 18:18, 1 to 8. One thing that I would like to say, kama umepata kitu kupitia maombi, you can only sustain it kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. If you got a child through prayers, you can only sustain them through prayer. Watu wengi hapa Mungu akishawabariki, oh si hapa ni kanisa ingine. Watu wengi kwa kanisa ingine, Mungu akishawabariki anaacha ile maombi yenye alikuwa anaomba. I've seen people here praying for job, wakishapata, I'm busy, I am busy, I am busy, niko na meeting. Eh? I am busy, I'm so busy. Biashara yangu, aya, niko na customer. Aya. Praise the Lord. Dumisha maisha ya maombi. Anything you get from God, dumisha, sustain it through prayer. Na by the prayer si lazima uombe, let's say uombe vile mtu mwingine anaomba, au wewe mwenyewe ndio unajua jinsi unavyoweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mwizi pale msalabani akasema Mungu, huyu mwizi mwingine anasema wewe si ni Mungu, jitoe hapa, jikomboe. Lakini ule mwingine akasema Yesu. Yaani akamheshimu tu, na hivyo ndiye akaenda mbinguni. Can you imagine that? Aliomba 10 hours prayer. Hakuomba 10 hours prayer. Last minute. Bwana Yesu asifiwe. The God of the 11th hour, last minute. Wakati ambapo vitu ziko, hey! Hapo ndipo Mungu akakuja na akamkomboa. So can you imagine? Mtu ameishi kwa wokovu miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi, and then last minute. Na ndio maana last Sunday nilikuwa nazungumzia kumaliza vizuri. So unaweza anza vizuri, umalize vibaya. Unaweza anza vibaya, umalize vizuri. So make your choice. Number three, nikimalizia, number 3, trust in God's timing. Trust in God's timing.
Ecclesiastes 3:11. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, mstari wa 11. What do I mean with this? The Bible says that he will make everything beautiful. He will make everything beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ndio maana hata kwa hii harusi nawaambia that it was not God's time for it to happen maybe in January. It was God's time for it to happen now. Bwana Yesu asifiwe. Because he will make everything beautiful kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo verse inasema hivyo? He will make atayapamba. Na by the way, wakati wa Mungu, Mungu huwa anaipamba. Mungu huwa anaipamba. Bwana Yesu asifiwe. God is able to anairembesha, anairembesha mpaka ile ilikuwa hey, hey. So hii kitu ingefanyika kitambo, it will not have been this way. But Mungu huwa anarembesha when you trust upon the timing of the Lord. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Psalm 62:5. Stay in expectation and hope. Hapo ndio namalizia. Dumu katika tumaini. Dumu katika tumaini. Psalm 62:5. Psalm 62:5. Stay in, number one, in expectation and hope. Namaanisha nini kupitia expectation? Expectation inamaanisha ni shauku. Na mara mingi huwa nawaambia hapa, if you want to get the Holy Spirit of God, there are three ways. Now one of them is having that expectation and desire. Bwana Yesu asifiwe. If you desire a miracle from God, you have to have the expectation and hope. Kuna expectation, tumaini, tumaini and expectation. Expectation sijui kwa Kiswahili ni nini?
Tarajio.
Tarajio. That is the word. Asante mzee. Lazima tukakuwe na tarajio. Tarajio. Ya kuwa ninatarajia hii kutoka kwa Bwana. Praise the Lord. So may the Lord help us there. Bwana Yesu asifiwe. So one thing that I want to encourage us, mwenye amepata hiyo tusomee tukimaliza, alafu niombe nikae chini.
Biblia inasema, nafsi yangu mngojee Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu kutoka kwake.
Tumaini langu kutoka kwake. Nafsi yangu imgoje Bwana kwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes when you are expecting God something from God, keep silent. Praise be to God. Ushaona mtu ana expect kitu kutoka kwa Mungu lakini yeye ni pere pere pere. By the way, sometimes some of your expectations, keep them for yourself. Bwana Yesu asifiwe. Until it reaches a time when it is right for you to unveil it. Bwana Yesu asifiwe. So usikuwe mtu mwenye, kwa sababu sometimes the enemy is always listening. Bwana Yesu asifiwe. Shetani pia huwa anasikia, unapopanga pia anasikia, unaposema sema pia anasikia, na anajua this is how. It is the same way, but I don't mean that pia Mungu akikubariki pia unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. When God blesses you, also testify. But when you are expecting from God, keep silent and wait and expect while you are silent. For God will be able to bring that hope into fulfillment. Bwana Yesu asifiwe. I think that was the word of God. I hope mmebarikiwa, and may God bless you. Let us believe and pray. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante Abba Father kwa kunitumia kama chombo chako, kulileta neno lako. Nasema ni asante Abba Father kwa sababu ya neno hii. Jehova, wewe ndio umetueleza wewe ni Mungu ambaye huchelewi. Abba Father, uliweza kumfu.